Mabibi na mabwana, mambo vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara kwa kwanza unatembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Time hii nipo na wazee wa masuti. Wazee wa suti kali naishi nao hapa Alobo Vibes TV. Hakikisha umeturn on notification ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zote kiganjani, naishi nao hapa. Wazee wa suti wana hagi kidogo. Inakuwaje bro?
Salama. Salama salama.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Kama kaa?
Kama kawaida.
Kawaida. Mishe zinaenda kama kaa.
Ndogo ndogo tu tunashukuru Mungu kwa kuwa mvua inazidi kuelemea sana tope.
Inazidi?
Kuelemea sana tope.
Sawa, bana, kwanza nikushukuru sana kwa kuwa umenifanya ni enjoy, umenifanya nicheke, na kupa hongera kwa hiyo.
Asante sana. Hii ni kazi yangu, ninabidi mwe mnacheka kwa niaba ya kitu kenye kinatoka kwangu mimi, kwa sababu ndio kazi yangu.
Au sio? Okay. Kwa majina nakujua kama Gatuso Wanyanga.
Ndiyo njo majina yangu hii.
Okay. Mshikaji hapa tumjue kidogo, inakuwaje kaka?
Salama.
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 Mambo yanaenda kama kawaida.
Kama kawaida inaenda sana.
Mzee unaongea kwa kudunda dunda hivi, nini shida?
Mimi yeye.
Wewe.
Wewe.
Niko mabunda, ni kakara inakuwa kawaida yangu juu inakuwa mzee wa maswaga. Mimi ndio chiba samaki wa bazimu.
Okay. Echiba samaki?
Wa bazimu.
Wabazimu. Kwa nini Echiba samaki? Kwa nini umeamua kulitumia hilo jina?
Jina la chiba samaki wa bazimu.
Okay.
Mimi ngani nilitumiaka hii jina ni kwa sababu nilionaka njo jina yenyewe na nimestahili.
Okay.
Nalimona niboche chiba ya Yesu noze kwa sababu mimi kwangu njo kwa kiziwa samaki njo ziko mkichwa.
Okay. First time naanza kukuona, kuna video clip ambayo nilikutana nayo, mlikuwa mnacheza mchezo fulani ambao tuliucheza utotoni, na maanisha koko de.
Ikuye.
Hapana.
Sawa. Natamani nijue wewe una umri wa miaka mingapi?
Mimi umri wa miaka 20 hivi naingia 20 mwaka hii mwezi yenyewe nilitoka hapa mwezi wa 9 ndio nieneza miaka 23.
23. Sawa, lakini tukiangalia umri wa miaka 23 na upara ulionao ni vitu ambavyo haviendani by the way, sawa. Kwa umri ulionao kipara hakikufai kabisa. Sawa. Na kwa haraka haraka uliingia saluni ukatoa nywele za hapo juu. Hii haikupi ugumu wowote kwa watu ambao wamekuzunguka au jamii ambao unaishi nayo?
Watavumilia kuanza kuona huu muonekano. Kwa sababu huu muonekano mimi sisema mimi ndio kiziwa cha samaki, ina maana samaki ndio zinatumiaka hii akili. Akili Yesu anatenda twende sabuni salumi. Tunaingia salumi huku huku.
Saluni.
Tunaenda toa nywele za juu ya kipara hivi.
Okay. Labda natamani kujua, tukiachana na jamii ambayo imekuzunguka, tuongelee wazazi. Unaishi na wazazi nyumbani?
Mimi wazazi niliwaacha Kongo.
Okay.
Niko peke yangu na mke wangu na watoto wawili.
Right. Labda kwa mke ambaye unaishi naye ana support unachokifanya, anamaanisha sanaa yako?
Hana support sana juu ukipenda mboga napenda ukipenda ua unapenda na boga. Ukipenda boga napenda na ua.
Okay.
Yani yeye hata kama analo ema vile ingetakiwa tu apende kupenda kusikoke kupenda na kupenda katula hiyo.
Kupenda asikupendaye, asikupenda achana naye.
Hivi natenda hotende. Kupenda na kusipopenda angependa tu.
Sawa. Ishawahi kutokea labda siku moja mke wako akakuita kama mume wake, sawa? Kwambia baba watoto bwana, mi kazi naona kama mtaani huku kuna fedheheka kupitia hiki unachokifanya.
Bora hii naye tuachane. Juu nalambu ipika haseni we kuliko kwa hii kazi.
Okay.
Nga yeye ataniacha nikuwe naitwa singofaza. Sawa, lakini atishole nde. Na wewe utaweza kubali hivi.
Shina wachole au achi.
Nga sasa ni wewe.
Mimi. Ine tino suku bini libubuti bwa ako echa. Wani machana subutu itenda vivyo nampika busuku.
Sa ndio vile vile mtindo ni hiyo hiyo.
Mtindo ni huo huo.
Tutatembea na hivi hivi.
Okay.
By the way, mmekuwa ni moja kati ya comedian ambao mnatisha kinomanoma, na kwa mwaka huu tunaweza tukasema kuwa mnaenda kufunga mwaka vizuri, sawa? Tuongelee mavazi yenu, namaanisha suti hizo. Suti zimekuwa ni zile zile, mavazi yamekuwa ni yale yale. Hii idea umemkuta mshikaji anayo, au kabla ya mshikaji kumjua kama Gatuso Wanyanga mliwahi kuwa pamoja na mkaona no, tuanze na hili au tumalize na hili? Natamani kujua kuhusu makoti yenu haya, kwa nini imekuwa ni sare sare?
Hii masare sare. Hii masare sare hii kwanza, hizi sare ni za, sio za mwanzo. Juu za kwanza tuzilipotea. Vya kwanza bisambili vya rutimi. Tulianza kukutanana kwa Moze filamu kule chini.
Yes.
Yeye alikuwa na sote ya mweusi, mimi nilikuwa na kimwa kilibaya hivi, kimwa kishapi, kisapi, hicho kishati.
Okay. Shati.
Nilikuwa na kimwa kishati. Sasa na mimi nilikuwa nachunga mwa wangu wa hivi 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 wa rangi ya hivi hivi hivi. Akapoteaka. Sasa wakati tulienda kununua, yeye huyu alitoka Burundi. Huyu wake alikia naye Burundi.
Okay.
Mimi huyu wangu ni ninunua hapa kuzee.
Okay. Nataka kujua samani ya bei gani suti yako?
Ngaba pika hine shikirili 200,000 hapa.
200,000? Mzee, suti ni bei.
Tama pika obibei.
Ndio bei.
Njoo bei.
Oh, na wewe suti yako hii bei gani?
Hii nilichukua 600,000 ya Marundi.
Hebu geukeni kwanza tuwaone suti zenu zilivyo. Oa, suti za wazee wangu sio poa. Alafu wana style yao wanadunda dunda, sijui shida ni nini. Alafu hebu oneshe raba ya mshikaji wangu kwanza huyo hapa. Tuone.
Jana njo nilinunua kwa Zumbe hii.
Ah, sio kweli.
Akia Mungu hivi.
Wanda siri murusha pirate na mimi hii ni le asubuhi.
Jana yo. Leo asubuhi. Na kula inwe la tomesha Zumbe.
Bal
Okay. Sawa. Na nataka nirudi kwako my brother. Tunaelewa kuwa kila kazi ina changamoto, sawa? Hususan pale ambapo unaianza safari yako, unajua kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kukukatisha tamaa kwenye kile ambacho nakiamini kuwa ni ndoto yako. Sawa. Natamani kujua ipi ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo ulikumbana nayo kipindi kile ambacho umeanza kujitafuta, ndo umeanza kabisa maigizo.
mimi kipindi nilikuwa ngali najitafuta. Changamoto ya kwanza yenyewe nilikutana nayo ni kipindi Jackson anatoka Baraka anakuya Bubembe kwetu kuba muyomba yangu.
Okay.
Saa yenyewe mimi yeye alifikaka pale, mimi nilikuwa niko pale na mie niko nafanya vyangu vyangu.
Okay.
Lakini saa yeye halikuyaka batu mwingine bakaanza kuniambia seme metre wako
Metro hapa na kule.
anaku, huyo njoo wa hatari huyo. Sasa nikaa kipindi hicho nikawa nazaraulika sana.
Ulidharaulika.
Mpaka wakanipa jina aseme Usubanshire. Na ndio siku ya kwanza nianza kujiita wa bazimu.
Baba simu.
Hiyo jina yangu ya msazi wetu ndio ikaanza kutokea hii ya siku ya yeye Jackson alikuyaka. Watu akaanza sema ubanshire ubanshire wakati nilikuwa nafanya.
Okay.
Sasa nilikutanaka naye stage live hivi. Watu wakasema sema hata mtu anaweza.
Okay.
Changamoto hiyo ndio nilikutana nayo, ndio watu walinidharau sana mwanzo wa kazi.
Na sasa hivi mmekuwa ni comedian ambao by the way mnatazamwa sana, kila mnachokifanya kinaenda viral. Sawa. Umedai kuwa kuna baadhi ya watu ambao walijaribu kukatisha tamaa wakakupa jina la kuita wabazimu. Sawa. Mpaka sasa hatua ambayo umefikia, miongoni mwa wale ambao walijaribu kukatisha tamaa kuna mmoja ambaye ashakutafuta na kukupa hongera, bwana, sehemu ambayo umefikia au umejitahidi sana.
Hapo sasa hivi wapo wengi sana. Wenge wao wanaanza kuangalia sasa kazi nyumbani, wanasema brother hunatesha. Nilipata mpaka semo kutoka Lubumbashi, bako anasema se munatoboba munatoloba
Muna toloba po.
Mnatoboa.
munatoboa brother. Watu kutoka Kalemi anasema sema unapisha sana. Nikasema kumbe na mimi naweza pisha, ndio hii kutitisha.
Napisha wanatisha. Okay.
Mnatisha sana. Nikasema kumbe nzarau kazi kufa sema
Maskini.
obushima ngo tulelera bibi ni.
Sawa, nirudi kwako Gatuso Wanyanga. Sawa. Kwanza natamani kujua ulikutanaje na brother hapo, lakini pia kipi ambacho kilikuaminisha kwake kama no kaka njoo tukae pamoja tufanye kazi.
Yeah. Kilicho niamanisha ni
Kukuaminisha.
kilicho niaminisha kwake huyu kijana, niliona kilichomo ndani yake kimo anajua.
Okay. Okay.
Kwa sababu narama nani mara ani akwanzi isangana nake pilo sangana na ulio manda wale wabadiki aliadiki yenyewe.
Komanda ole.
Tulikuwa tunashuti movie pale nyiko nitwa Yitumbuka ikiwa chini usimamizi wa Moze Public.
Right.
Nilikutanana na huyu jamaa nikakuta naye anabandika nserenge kama gisi na mimi nabandika.
Okay.
Nikasema ala familia Damu ni nzito kuliko madamu maji.
Maji. Maji, maji. Yeah.
Maji ni nzito kuliko maji.
Damu ni nzito.
Damu ni nzito kuliko maji. Nzito kuliko maji.
Okay.
Nikasema hapana, tufanye hii kazi na nikuchukua hapa twende tufanye zingine kazi hapa.
Okay.
Nikasema ndugu yangu anajua.
Okay.
Or kizi familia tunazipasuka, tunazitafuta, tunazitafuta,
Kuzitafutisa sana.
Ehe.
tunazitafutaka sana, tunazifatusaka sana.
Kuzitafuta sana. Okay.
Kuzitafuta sana.
Right.
Kizazi kama hiki kikikutanana na kingine kizazi kama hiki kama mimi, hatuwezi tukakubali tuanguke.
Yeah. Right.
Nilisemaka kuya tuungane tukue kizazi kimoja.
Okay.
Akakuya tu kuungana, tukaanza kufanya makazi, na kila kazi yenye nilifanya ni kijana ilikuwa iko naenda.
Okay.
Nikasema huu garçon ni c'est bon travail, garçon bien. Anajua kufanya kazi. Peut-être c'est moi regarde ça le votre garçon. Ana complete kazi. Tableau tulifika.
Tablo ulifika.
Nilifika.
Au sio? Sawa. Najua mwaka ulianza vizuri na kila mwaka kila mmoja anakuwa anajiwekea target zake kwa mwaka huu natamani niwe sehemu fulani au nifike sehemu fulani kupitia kipaji changu, sawa? Sehemu ambayo mpo sasa hivi unajiona hapo kwenye nafasi gani kwenye industry ya hapa nyumbani kwetu au upande wa wachekeshaji? Unaona mbele yako kuna mtu ambaye pengine anakuwekea wingu au nyie ndo mpo kwenye top, yani namba moja?
Nikintoa huyu hapa mbele yangu, hakuna mwingine mwana ananiwekea wingu kule mbele yangu.
Kweli?
Hakuna.
Kifaru Jackson,
Hayupo. Usiongelee hao ndo amezima. Hao ndio uongo.
hii style ya kudunda dunda inamaanisha nini? Nataka kujua hapo.
Yaani unaona jinsi niko na dunda? Niko na maanisha sitachoka na kazi.
Au sio?
Ina maana kazi haina mwisho. Ndio maana hii kudunda.
Sawa. Okay. Na kwa mwaka huu natamani kujua dili gani ambalo lilipiga lilikupa pesa nyingi sana?
Mwaka huu nimepiga dili nyingi sana ambazo zimenipa franka.
Okay.
Nilipiga dili nikiwepo Burundi, kutoka nchini kambini kwenda kwa mia kwenye nchini Burundi.
Okay. Right.
Nilipata pale kazi ya kuperform pale secret session ya moja wa Mbondo pale kwenye secondary ya Hope University.
Okay. Hongera sana kwa hatua kubwa ambayo umeifanya.
Asante sana.
Sawa, na kwa kumalizia, unapata ugumu gani au changamoto hipi kumwaminisha mtu kuwa unachokiongea kipo serious na sio comedy?
Nataka watu waamini tukiongea kitu kiko serious, waamini. Ila kila mtu anayeona ambacho tunaongea sisi, iko anachukulia ni comedy, kipindi kiko serious.
Yes. Ugumu gani sasa ambao wewe unaupata kumwaminisha mtu kuwa hichi ninachokiongea sio comedy bali nipo serious?
Ugumu ni mkubwa sana na ni lazima asiamini, na mpaka sasa hawaamini kwa kweli hichi ambacho tunakifanya kiko serious.
Okay.
Mimi na familia na watoto na wake.
Okay.
Sasa iweje ushindwe kuaminia kemi nitasema? Shida tunachukuliana kwenye zile familia sana.
Okay.
Hiyo ndio shida. Lakini wanatakiwa vitu vingine tukiwaambie bwana huko kuna kia basoda na ni vita, wanatakiwa wakubali, wasiseme ni vichekesho.
Okay. Au sio?
Na wakisema hivyo baki tukabidhi dunia mimi na huyu jamaa tuitumikishe kitu cha wiki hizi, tutiendesha vibaya.
Mbili.
Tupaeyo mpaka Tanganyika.
Tona tutupe yo ntagari abantu bose bawe tushikale untati.
Ba wino tutikale twabirino.
Tutitupa jua
Ngabatendelea kutuamini. Basi tutitengeneze hii dunia kwanza, tukalola mbula chose chitangole iro. Jua tunaishusha karibu na batu.
batu bachike mpaka biyungwe bangana.
Wewe si mwanadamu pia.
Sisi tutakuwa
Mimi
Wewe ni mwanadamu pia.
tuko Mtanganyika, tutakuwa hapa
si mimi ndio nimepewa. Nimepewa kwanza niiendeshe. Nitabeba jua naitia kiupande pale kusolei. Naitia pale kisha si tunika upande huku walilaline.
Okay.
Upande huku si kuna baridi, boba talungula.
Okay.
Inatakiwa kila neno ambalo unaambiliwa uaminie. Mimi siwagi nakataa mashauri.
Okay.
Juzi hapa hivi nishauriwa na mtoto wa miaka 6.
Eti.
Iko aniambie eti papa, mbona hiyo nguo yenye unavala uko saa musazi? Nilimwambia hujui siri ya maisha ya baba yako, we mtoto ufunge kinywa, humu njoo muko kipato. Kama unavaa hiyo nguo ya mzuri ni hii nguo.
Hizi nguo. Okay. Sawa.
Kwa hiyo nzara ya kazi siku zote ukufa na sikoma na
Ufa maskini. Maskini.
Ufa maskini.
Okay.
Tusidharau kazi ambazo tunazifanya.
Okay.
Na tuheshimu kila ambacho tunakifanya. Na pia tuheshimu watazamaji wenye wako wanazidi kutazama,
Wanaozidi kutazama kwa kusupport.
Wanaozidi kutazama na kusapoti.
Right.
Ila kengine kitu ambacho watakijua ni kwamba bila wao sisi hatuna kazi.
Yeah. Okay.
Ni sawasawa na nguruwe nkuki nchungu, binadamu ni
Mkuki kwa binadamu mchungu ni nguruwe.
Ehe.
Mkuki kwa binadamu kwa mchungu ni nguruwe.
Hapana.
Ina maana tuko nataka tumaanishe hivi.
Ehe.
Binadamu kwa nguruwe, mkuki nchungu nguru. Allah.
Hapana.
Tu anena hiyo.
Nale unaona baelewe kwamba maisha yanabadilikaka.
Hii ya londa.
Okay.
Na sio gisi utaniona hapa njoo gisi utaniona niko kwenye uhalisia wangu wa kawaida.
Okay.
Nikikuelewesha kitu kwenye uhalisia wangu wa kawaida, uchukulile njoo kweli.
Okay. Right.